Sasa bwana, tuanze moja kwa moja na jamvi la habari. Mageuzi makubwa ya elimu yaja. Kimekuwa ni kilio cha wengi kwamba bwana, elimu yetu imekuwa ni elimu ambayo tu nadharia sana, inakosa vitendo. Sasa mageuzi makubwa yaja. Milioni 3 bwana, scholarship masomo ya sayansi. Kwa hiyo vijana, jamani, fursa zipo, tukae chini. Kama unajua bwana, zamani tulivyokuwa tunasoma tunaweka maji, tutafuta bwana ndoo, tunaweka miguu kwenye maji ili mradi bwana tuweze kufanya vizuri. Sasa bwana, PCM hiyo PCB, jamani, fursa hiyo hapo. Sasa kwenye jamvi la habari pia anasema serikali yasema mazungumzo mradi bandari ya Bagamoyo yanaenda vizuri. Tumekuwa mijadala imekuwa ni mingi sana kwamba jamani, bandari huku hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi bwana, wanasema serikali inasema mazungumzo ya mradi wa bandari ya Bagamoyo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutulie tuone mambo yanakwenda vipi. Lakini kwenye jamvi ya habari pia kwenye kurasa mbele ameandika makaa ya mawe kuipatia STAMICO bilioni 4 kwa mwezi. Kumekuwa kuna mijadala, nimemwona nimemsikia mheshimiwa huyu mbunge wa Kawe bwana Gwajima alikuwa anazungumza kuhusiana na Liganga na Mchuchuma kwamba hii limegundulika mwaka 1900 na huko Liganga na Mchuchuma, lakini mpaka leo mbona bado hakuna kinachofanyika. Alikuwa anatoa hoja yake pale. Kwa hiyo nadhani serikali ilisikia, naamini pia itafanya namna kuona kwamba tunafaidika na hili Liganga na Mchuchuma. Sasa kwenye gazeti la Uhuru nikimbie kabisa, nasema Mbowe avutiwa na rais kuimarisha demokrasia. Mbowe bwana amevutiwa na rais, lakini pia kwa sababu sasa hivi bungeni ni bajeti sasa hivi ya elimu, wanasema wabunge wafunguka mitaala ya elimu. Juzi nimesikia bwana bunge mmoja anazungumza kwamba inabidi tu elimu yetu ikae chini kuona kwamba hivi binadamu wa kwanza alianzia kwenye sokwe mpaka kuja binadamu, unaelewa yani kuanzia kwenye sokwe ile evolution mpaka kufika pale. Sasa nasema sasa, mbona hatuoni sasa hivi binadamu wengine wakiendelea kufanya hiyo evolution? Kwa hiyo alijaribu kutoa hoja yake, yani sasa hivi mbona tuoni sokwe wakibadilika kuwa binadamu?
Kuwa binadamu.
Ni wabunge fulani, ni hoja fulani ambayo ukiangalia unaweza ukaona kama ni ya masiara, lakini ina mantiki fulani. Kwa majaribu tuangalie mitaala ya elimu, kwa sababu elimu katika taifa ndio unasema ndio inapima ile inaitwa unasema inaitwa high achievement motivation ya taifa.